Ni kwa sababu ninaguswa, ni mkereketo sana wa soka la vijana na mpira kwa ujumla wake. Na kwa wale mnaonifuatilia mara nyingi mmesikia nikiwa nazungumza mara nyingi sana, na kuna wakati huwa sitafuni maneno, huwa nasema tumechelewa, regardless kwamba tumesogea, lakini huwa tumechelewa kwa sababu ya kutochukua hatua madhubuti na hasa kwenye kuinvest kwa vijana. Sasa Fountain Gate pamoja na taasisi nyingine ambazo zimewekeza kwa vijana, naamini ndio jawabu la mwisho la kupelekea soka la Tanzania kukua. Kuna nadharia moja kwenye football ya wasomi wa mpira wanasema, football youth programs is a means to an end but not an end by itself. Yani huwezi kufika kwenye mafanikio ya mpira from nowhere tu, unaamka asubuhi unatoka kwenye shamba la minazi huko au shamba la kao la miogo, automatically mnakuwa na timu nzuri. Never ever. Kwa hiyo tutakuwa tunazunguka kichaka tu, yani tunatokea huku tunarudia huku, tunatokea huku tunarudia huku, lakini kwa mipango hii na hakika tunaweza tukasogea mbali zaidi. Hiki kilichofanyika hapa ni jumla ya mpira kuishi, transformations kwenye mpira wazipo. Tunaona leo priti nzuri, una vijana ambao wamelelewa darasani. Mimi nashukuru director wewe kunipa nafasi nikaja kuendesha semina pale. Darasani typically watu wanaandika notes. Kwa maana hiyo tunataka kuona mpira shule, mpira ni darasa. Tunaposema kujitambua kwa wachezaji wa Tanzania, problem ilikuwa ndio hiyo, kukosa basics, kukosa foundation. Tunaondokea wapi kwenda kuupiga mwingi? Tunajikuta kwenye viwanja vile vikubwa already tunacheza, tunashangiliwa, lakini tunakuwa tuna gaps mahali fulani ya namna gani tuishi, kwa maana maadili ya uchezaji, maadili ya kuishi kama wanadamu, lakini sisi kama wachezaji wenye vipaji tunataka tu benefit namna gani kwenye talent, lakini pia nchi yetu inufaike namna gani kutokana na sisi kuwa kwenye career ya mpira.